Tarajia kupata neema kutoka kwake Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, ukanitakase, ukaniokoe na ukanioshe kwa neema yako na kwa ufalme wako na kwa nguvu zako. Bwana Yesu, njoo katika maisha yangu, njoo sasa katika familia yangu, katika moyo wangu, katika nyumba yangu, kwa afya yangu, kwa kazi yangu, na kualika wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, njoo sasa ukanikomboe, ukanipiganie na ukaniongoze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, nimekombolewa kwa ajili ya Yesu Kristo, nimeokolewa kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nimebarikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. I am blessed because of Christ. I am lifted because of Christ. Because of Christ, I have favor from above in the name of Jesus Christ. Neema ya Bwana iko juu yangu, kibali cha Bwana kiko juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, kuanzia leo nimekataa kila mshale wa mapepo, kila adui wa kunitesa achomeke na moto, aondoke sasa kwa jina la Yesu. Every power of the devil come out. Kila mshale wa giza na kuchoma na moto, mwachilie maisha yake, mwachilie maisha yake, mwachilie maisha yake, mwachilie maisha yake, mwachilie maisha yake kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaangusha kila silaha yote ya giza, nimeikamata kwa moto, nimeikamata kwa moto. Kila roho ya kilio nimekukamata kwa moto, nimewakamata kwa moto. Holy Ghost fire now in the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire now in the mighty name of Jesus. Nachoma kila mshale wa shetani, nachoma kila mshale wa adui, na wachoma kwa moto, na wachoma kwa moto, na wachoma kwa moto, na wachoma kwa moto. Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Every pain, I command you, come out. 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 Chomeka na moto ukiondoka. Kila mateso na wachoma na moto, na wachoma na moto, na wachoma na moto. Mahangaiko na wachoma na moto, na wachoma na moto, na wachoma na moto, na wachoma na moto, na wachoma na moto. Kila mahangaiko na wachoma kwa moto wa Bwana. Achilia maisha yake kwa ufalme wa Bwana, kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Na achilia moto na damu ya Yesu, na achilia moto na damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. I command fire now from the air, from the dry land. Fire now in the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire now from every dimension. I break every force of Satan. Be broken now. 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 Navunja kila silaha. Navunja kila silaha. Navunja kila silaha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho ya mahangaiko na mateso ya kumhangaisha, chomeka na moto ukiondoka kwa jina la Yesu Kristo. Be set free in the name of Jesus Christ. I set you free from every burden, from every weight of Satan. Be set free in the name of Jesus Christ. Kombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wote wa giza wachomeka na moto uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Catch fire, be broken down. Every arrow of the devil be broken down. Chomeka ukiondoka. Chomeka ukiondoka. Fungua maisha yake kwa moto wa Roho Mtakatifu. Funguliwa. Funguliwa. Kuchelewa, kuteseka, kuhangaika na wapiga roho ya uchawi. Ondoka kwa moto. Ondoka. Masomo yake ni moto. Masomo yake ni moto. Masomo yake ni moto. Anga yake ni moto. Mawazo yake ni moto. Shetani hautamuona kwa jina la Yesu Kristo. I propagate you now to higher position, to your education. You are covered, protected, and hidden in the blood of Jesus and wings of God. Be set free in the name of Jesus Christ. Funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. I set you free in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Freedom is proclaimed in your life In the name of Jesus. Freedom is proclaimed in the name of Jesus. Be set free. Be delivered in the name of Jesus. Every mask come out. Kila roho yote ya kukuiba na kukutoa kwa wokovu, chomeka na moto ukiondoka. Chomeka ukiondoka. Roho ya kukuiba kwa wokovu, naichoma kwa moto. Naichoma kwa moto. Hakuna roho yote itakuiba tena. Kila roho yote ya kukubadilisha maisha yako iondoke akakuachilia kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Be set free in the name of Jesus Christ. Kombolewa kwa moto. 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 Nimetoa kila nira kwa jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus name. Wewe umeenda wapi? Umepotelea wapi? Kwa nyumba? Ulikuwa umesafiri? Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amekuja. Amekuja. Mbona mmekatalia mzee wa wenyewe? Mbona mmekatalia mzee wa wenyewe? Mmekatalia mzee wa wenyewe kwa nini? Roho kichwa ngumu. Roho kichwa ngumu. Roho mang'aa. Mbona unakatalia bwana yake? Fungua bwana yake haraka. Fungua bwana yake. Fungua bwana yake kwa moto. Fungua bwana yake kwa moto. Haraka. Kwa moto. Kwa moto. Fungua bwana yake kwa moto. Fungua haraka. Kwa moto. Nasema kwa moto. Nasema kwa moto. By fire, by thunder. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. I set you free from any bondage. Anything which eats your money. Iondoke kuachilia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nafungua biashara yako na kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto katika anga yako. Naachilia moto. Fungua bwana yake haraka na biashara yake. Fungua bwana yake. Fungua haraka kwa moto. Nasema fungua. Mahali mlipofunga ndoa yake, ukafunga nyumba yake, haraka na biashara yake fungua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire now all over your body. Fire now. Fungua kila kitu haraka. Fungua mzigo, toa mzigo. Toa haraka. Toa haraka. Haraka, haraka, haraka. Fungua kila kitu. Fungua mizigo yote. Nachoma na moto. Choma na moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo. Holy Ghost fire now all over your body. Holy Ghost fire now. All over your body fire. Fungua kifungo. Haraka. Kifungo ya mzee wake, nyumba yake, kazi yake, fungua huduma, maisha yake, napasua nyungu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire all over your body now. Holy Ghost fire. Fungua kifungo, fungua. Fungua kifungo. Fungua kifungo. Nafunja kila mnyororo. Nafunja kila nira. Nafunja nira. Naifunja kwa moto. Naifunja kwa moto. Nasema tokea wanangu wai. Fungua mali wamalize. Kwa upanga wa Bwana. Na wapiga kwa upanga wa Bwana. Na wapiga. Fungua. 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 Haraka. Fungua kwa moto. Chomoka. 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 Makao yako mahali mnakaa na wachoma kwa moto na waangusha kila covenant mliomwekea na ikata kwa upanga wa Bwana na moto wa Roho Mtakatifu. And I set you free in Jesus name. Uko huru kwa jina la Yesu. Unasikia nini kwa mkono? Unasikia nini kwa mkono? Hakuna. Hujasikia kitu kwa mkono? Kombolewa na urudishiwe vitu vyako vyote na maisha yako. Rejeshewa chote ambacho kimepotea. Kila roho amekuwekea kwa afya yako, ikikula afya yako na ingoa. Every spirit of sickness ambayo imekuwa ikikula maisha yako, imekula maisha yako, imekula nyumba yako, ondoka. Ondoka kwa moto. Come out by fire now. I command fire now. I command fire now. Kila roho ya kula maisha yako naichoma kwa moto. Naichoma kwa moto. Kila roho ya uchawi na covenant yote ya kuzimu naichoma kwa moto. Come out by the fire of the Holy Ghost and blood of Jesus. You spirit of hypertension, roho ya pressure, roho ya magonjwa, roho ya kula mali yake na maisha yake, na wachoma kwa moto. Come out now. Holy Ghost, fire now. All over your body. Fire now. In the mighty name of Jesus Christ. Be set free from the captivity of the devil. From every cry, every tear from your eye.
I set you free in the mighty name of Jesus. Kilio yote ambayo umelia kwa maisha yako imefika kikomo leo. Nasema imefika kikomo leo. Imefika kikomo leo. Yesu wa milele wa msalaba, kutana na kilio chake. Yesu, kutana na kilio chake. Kutana na kilio cha mama huyu. Kutana na kilio cha huyu dada. Kutana na yeye Bwana wa mabwana. Mahitaji ya moyo wake. Kutana naye Mtakatifu. Wewe ni mfalme wa falme. Wewe ni Mungu mkuu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pata amani. Pata amani. Na kuachia roho wa amani kwa maisha yako kuanzia sasa. Roho wa amani. Roho wa amani kwa jina la Yesu Kristo. Nakubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. I bless you. I bless you in the name of Jesus Christ. Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na uinuliwe kwa jina la Yesu. Umebarikiwa na umeinuliwa kwa jina la Yesu. Be blessed and be lifted in the name of Jesus. Be blessed and be lifted in the name of Jesus. Be blessed and be lifted. Inuliwa hata wewe. Inuliwa mpaka usahau mahali umetoka na mahali walikuwa wamekupeleka. Inuliwa mpaka usahau kwa jina la Yesu Kristo. I bless you in the name of Jesus Christ. I bless you in the name of Jesus Christ. Wageni wetu, huyu ni bibi yangu. Msiseme pastor amemaliza kutuombea na ameingia kwa gari na kasichana ka praise and worship ka Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa watu nikisema hivyo wanasikia vibaya. Nisipo muintroduce watu watasema pastor anaombeaje yule madam wa mwisho? Sababu nimemwombea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wabariki kwa jina la Yesu Kristo. You are blessed, you are lifted, you are highly favored. Hiyo biashara yako imechelewa na ita ifike kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Ifike haraka. Ifike haraka. Mahali unaenda Yesu akakutangulie. Neema ya Bwana ikakutangulie. Kibali cha Bwana kikakutangulie. Kwa safari yako, mahali utakaa na mahali utakaa na mahali utakula na mpaka urudi. Malaika wa Bwana wakakutangulie na wakae na wewe kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name, you are highly favored and you are lifted of God. You are highly favored and you are lifted of God. In Jesus name. In Jesus name. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Na umefichwa kwa mabawa ya Bwana. In Jesus name. Ndugu, habari ya masiku? Ulikuja na ukapotea. Umerudi. Karibu kabisa. Kuja tuone pale kwa ofisi kuna chai tutakunywa na wewe. Na huyu dada, mlete tukunywe chai na yeye. Nani mwingine amekuja leo? Hakuna mtu mwingine mgeni. Kuna watu wanataka kujitikilia wageni. Naona watu wanafanya hivi hivi. Wanapata tumekuja mapema. Wanaanza kusema si tungekuja leo. Hata wewe ni mgeni. Si ulikuwa umepotea? Nyumbani kwa aje umeleta ndizi. Kuna mwingine aliambiwa tuletee ndizi ukitoka nyumbani akasema kuna yenu mmepanda huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God bless you. Mungu anakupenda. Akuleta hapo, alikuwa amekuwekea mask lakini nimekutolea kwa jina la Yesu. Mtoto wako atasoma, huyu anakuwa daktari. Ako wapi? Daktari. Huyu ni daktari huyu. Uko na neema, utaenda ukuwe daktari, sawa? Shule watakupenda walimu na utasoma vizuri mpaka ukuwe daktari kwa jina la Yesu Kristo. Hujaisikia shida ya pressure? Umeshapima pressure? Sasa kitu imepotea. Nilikuwa naona shida iko kwa hii mkono hivi. Ni hii side. Nilikuwa nasikia naangalia sasa mimi nilikuwa naona hii side. Unasikianga hii side. Lakini unafikiria sana. Nataka leo uamini tu umeipana kwa Yesu na uachane naye. Amini hivyo. Kile unataka Mungu amekupea. Watu kutana. Aka kasichana kalikuwa kadogo, kalikuwa kaniuzia movie. Unajua kauruko chini. Mali National Bank ilikuwa hapo kando. Unakumbuka hapo mahali tulikuwa tunanunua movie? Na ukumbuki huyu dada huyu. Wakiwa hapo wakiwa ndio wamemaliza shule wako Gen Z, Gen Z. Hao. Tunapita hapo na sisi pia hatujapita Gen Z sana. Tunanunua movie hapo tunaenda tunawatch. Walikuwa na shop hapo. Tukutana naye juzi. Anajuana na huyo Pastor Matthew. Huyu ndugu ni mtumishi wa Mungu. Huyu. Na Mungu amemleta hapa. Kwa hivyo mkikutana naye unamsalimia habari pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hapa itakuja kuwa mingi, mnahubiri hapa mpaka mnachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana awabariki sana. Jumapili utahubiri first service. Sunday. Kuja umejipanga na ung'oa mapepo. Umeruhusiwa. Ukisikia yenye unaweza ng'oa ng'oa. Amen. Bwana awabariki. Awatende mema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Bwana awatende mema. Wale walioambiwa mbaki mbaki kidogo. Alafu tukutane Wednesday, tukutane Friday, tukutane Saturday, tukutane Sunday.